Kina mama hae, kina mama hae, Mzalendo hae, Mzalendo hae. Wapi nduru za Mzalendo? Asante, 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 asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba leo yangu ni mafupi. Asante, asante mimi. Aya, naomba tutulie kwa dakika chache nizungumze na nyinyi, niwaache muendelee na furaha yenu, mimi niende zangu. Sawa sawa? Aya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, kina mama, madada zangu, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na wale nilioandamana nao ambao wako hapa kwenye jukwaa na wengine ambao wako nje, mimi nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kufika hapa leo na kukutana kwa haya na hizi sherehe ambazo mmekuwa nazo. Naomba tutulie kidogo jameni. Mimi kina mama hai, kina mama hai. Mimi nataka kuwashukuruni pakubwa ndugu zangu. Mimi nataka niwashukuruni pakubwa sana kwa uwalishi wenu huu ambao mmenialika hapa. Nataka kuwafahamisha wale ambao hawako hapa. Kikao hiki sijakiita mimi, bali mimi nimealikwa kuja kuhudhuria hichi kikao. Kwa hivyo watu wafahamu kwamba madada zangu na kina mama leo wamenialika hapa ili nije niwasalimie na wao wajifurahie. Naamini ya pakubwa ya kwamba mumeikosa furaha hii kwa siku nyingi, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitawaregeshea hiyo furaha. Ndugu zangu, wale ambao hawako hapa, inshallah tukiwa hai na uzima nitawahakikishieni ya kwamba hata wao pia nitawafikia, tufurahi pamoja na hii safari ambayo tumeanzisha. Ndugu zangu, kama mnavyojua, safari hii ni safari ya kisiasa, na siasa ni watu, na mimi nimekubali kwamba siasa ni watu na watu ni nani? Watu ni nani? Mimi naamini pakubwa ndugu zangu, hivi sasa safari hii ambayo tumeianzisha ni safari ambayo tutatembea nao pamoja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuhakikisha ya kwamba tumeregesha zile furaha zetu. Si ndio kina mama? Makosa yaliyofanyika naamini wengi wameyaona. Na tukiwa kama Waislamu ndugu zangu, mimi siwezi kukubali ya kwamba kwenda kinyume na mafundisho yetu ya dini. Sisi tumeambiwa kwamba arrijalu qawamuna. Kina mama ae, mimi naamini pakubwa Mwenyezi Mungu ametusamehe, kwa sababu dalili ambazo nimeziona haswa kwenu kina mama ni kuonyesha pakubwa ni kwamba haya makosa tumeyaona, na tukiwa kama Waislamu hatufai kuregelea haya makosa, na si kwa ubaya, ama sivyo? Kwa hivyo mtu mwenye fikira nyingine, hiyo ni shauri zake, lakini sisi kama sisi watu wa Lamu Mashariki tumeamua kubadilisha kwa sababu ya makosa tuliyoyafanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, Ndugu zangu, mimi historia yangu nyote munaijua, na mimi sina haja ya kuielezea historia yangu, mimi ni nani ama mimi nilivyokuwa kwenu. Lakini nataka niwahakikishieni pakubwa, kuna mengi ambayo mimi natarajia kuwafanyia nyinyi na kuwamalizia mahali nilipofikia. Ndugu zangu, nataka niwahakikishieni pakubwa nyote mliokuja hapa na wale wengine ambao hawako hapa, kwamba mimi ndugu yenu bado niko na hamu ya kutaka kufanya kazi na nyinyi na kuwasaidia ili maisha yetu yasonge mbele. Nilidhani pakubwa ya kwamba jiko lililoingiliwa kupikwa na waliopika, nikiamini kwamba huenda chakula kikawa tamu, lakini ndugu zangu, chakula kimeingia sumu. Na nikizungumza hivi nina maana nyingi sana ndugu zangu, na hili nataka mkitoka hapa mujue masala haya ya kisiasa na uongozi ni masala ya kimaisha katika jamii. Kwa hivyo nataka tuweni waangalifu na tutembee na sera zetu na tutembee na mambo yetu, tuhakikishe ya kwamba tumebadilisha yale ambayo tunataka kuyabadilisha, si ndio ndugu zangu? Kwa hivyo tukitoka hapa tukiwa hai na uzima, kuanzia sasa hadi siku zitakavyofika.
Ruto two term. Ruto two term. Mama one term. Mama one term.
Kwa hiyo kitu ningewaomba ndugu zangu katika kutembea na mambo haya, kitu muhimu, silaha kubwa ya kuweza kuleta mabadiliko, silaha kubwa ya kuweza kuleta mageuzi ni kura yako. Hakikisha popote ulipo umejihami na kura yako, na siku ikifika tukiwa hai na uzima, uhakikishe umetumia kura yako kwa kufanya mabadiliko na maamuzi. Tumefahamiana ndugu zangu? Na mengine ni kwamba tutakapotembea na haya mambo, naomba tu tutembee na haya mambo kwa amani, tutembee kwa ustaarabu, ndio wajue kwamba huu ndio mwongozo unaotakikana katika uongozi. Katika uongozi ni mwongozo unaotakikana ni mapenzi na upendo kwa watu wako, ni sio chuki na uadui. Kina mama hai, kina mama shai, nataka niwahakikishieni ya kwamba kama ni masala ya serikali, serikali ni yetu sisi. Wanaojigamba kwamba wao wako na serikali wamesahau kwamba serikali yao ilienda 2022. Na mimi nimefurahi pakubwa kwamba jeshi langu la safari hii ni nyinyi kina mama, ndiyo muko mstari wa mbele kupambana na yeye ambaye ni mama mwenzenu. Kina mama shai, kina mama hai. Na kwa hivyo ndugu zangu kina mama, jeshi langu ni nyinyi.
Na inshallah nyinyi nimewaona mko mstari wa mbele, na nitahakikisha kwamba jeshi langu nyinyi ndio mtakuwa mbele, hawa kina baba nitaweka nyuma safari hii. Kwa hivyo yeye naye kama ako na kikosi cha kina mama, naye akilete tukione. Kina mama hai, kina mama shai. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi zangu ni furaha kubwa. Inshallah ndiyo tumeanzisha hii safari ya kutembea na hili jambo, na nawahakikishieni tukiwa hai na uzima, tutakapotembea na namna hii na zaidi ya hivi, basi tutafika pale tunapotaka, na inshallah tutakapofika tahakikisha kwamba sote tumerudi kuwa pamoja na tumeshirikiana pamoja, na kama nilivyosema, na tumeregesha zile hadhi zetu na furaha zetu. Aya, ndugu zangu, mimi nataka nikome hapa kwa kushukuruni pakubwa. Tutaendelea kuzungumza mengi, lakini tu leo nimesema nije hapa nijumuike na nyinyi kwa sherehe hii ambayo mmekuwa nayo, kwa furaha hizi ambazo mmekuwa nazo, na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutufurahisha, azidi kutuletea yaliyo na kheri, na azidi kutufanya kitu kimoja, na azidi kututua na upendo na furaha tukio inshallah. Kwa hivyo mimi kwa haya machache ni kuwashukuruni pakubwa kwa kujitolea na pale mlipotoka kila mtu kuweza kufika hapa na kuhakikisha kufanikisha sherehe hii.